Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matarajio ya Tume kuwa kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yaani Voters Registration System, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huu pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa wa TEHAMA watawapatia mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hawa watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu ambazo sio za lazima. Mawakala hao hawataruhusiwa kuingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yenu vituoni. Maelekezo zaidi kuhusu mawakala na vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia zaidi. Pia Tume imetoa kibali cha watoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari kwa asasi za kiraia 157 kitaifa na asasi za kiraia 33 kwa ajili ya uangalizi wa zoezi hili. Lakini kwa hapa kwetu Manyoni kuna asasi karibia 8 ambazo pia zimepewa jukumu hilo kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Hivyo ni muhimu kutoa ushirikiano kwa asasi ambazo zitakapofika kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Tume itawapa vitambulisho kwa urahisi wa kuwatambua. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kufanyia kazi wakati wa zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yatategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote watendaji. Lakini hapa tunaambiwa kwamba tutaenda kuwapa kwanza kujitoa kwenye wanachama kwanza. Inabidi kwanza ungane chama chako, ukishakamilisha zoezi ndipo utarudi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba sisi kama maafisa waandikishaji na waendesha vifaa vya biometric hatutajihusisha na masuala ya siasa tukiwa katika zoezi hili muhimu. Lakini pia haya mafunzo yanaendeshwa tukiwa pamoja, vinginevyo ingewezekana kwamba wale waendesha biometric na wale waandishi wasaidizi tungekaa kwenye ukumbi tofauti, wale wakajifunza mambo yanayohusiana na biometric, lakini wengine wakajifunza mambo ya waandishi wasaidizi. Lakini tumeamua kuwaweka pamoja kwa sababu tunapokwenda pale kwenye vituo vyetu sisi ni timu.
Yule mwendesha kifaa cha biometric. Si kweli jamani? Tunaamini sasa ule ushirikiano mtaenda kuutumia kwenye vituo vyetu na mtasaidiana, kwa sababu mafunzo tunapewa pamoja na tutaelewa pamoja. Tunapofika kwenye kituo, mwenzako anapopata changamoto ujinani uweze kumsaidia. Sawa jamani? Lakini pia tunapokuwa kwenye vituo vyetu tutatakiwa tutumie kauli nzuri. Unajua hili zoezi ina